Musa anaenda akiwa na ujasiri, akiamini ya kwamba nikifika pale Farao nikimwambia anatoa watu, lakini cha ajabu anafika pale na maisha ya Waisraeli badala ya kuwa mepesi yanazidi kuwa magumu. Naongea na Stefano, sijajua wewe unapita uzoefu gani kwa sababu ya jina la Yesu, sijajua. Kuna watu hapa wasingekuwa na hali za uchumi walizonazo, lakini wamegoma kwenda kwa waganga. Na cha ajabu marafiki wanaowafahamu tena wengine wanasali nao, anashangaa kabisa ya kwamba fulani kaenda na kweli ametoboa. Anamwambia vipi, utabaki na ujinga wako, utakufa na njaa wewe, twende. Halafu anasema hamna, mimi naenda Jumatano ya maombi, mimi naenda kwenye maombi. Halafu kadiri akienda kwenye maombi, badala ya kupata hata hela, ndio kwanza alizonazo nazo zinaisha. Sitaki kuongea uzoefu wa Ayubu katika sura tunayoipitia sasa hivi, sitaki kuongelea hapo, lakini acha nimuongelee na Paulo basi. Eti wanaenda wanamponya mgonjwa, alikuwa na mapepo, wanatoa mapepo, wanachoambulia ni viboko, halafu wanachoambulia jela. Eti hiyo ndio zawadi ya kwenda. Ndugu zangu, wengi wanaodhani kumpokea Yesu ni swala la kuenjoy. Naomba nikwambie, barabara yaweza kuwa tofauti. Samahani kidogo, samahani kidogo. Naomba ni declare interest. Ni kweli bado Mungu anatetea watu wake. Narudia tena. Nasema hivi, ni kweli bado Mungu anatetea watu wake. Naomba niwaambie, ni kweli bado kuna watu sasa hivi wanaponywa kwa muujiza kabisa, na mimi nashuhudia kwa macho yangu. Ni kweli kuna watu sasa hivi wanaomba ombi hili moja na wanajibiwa on the spot. Sasa hiyo hiyo ni kweli bado. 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 Lakini naomba niwaambie, haitakuwa hivyo nyakati zote. Kuna nyakati unaweza ukajikuta umeomba siku ya kwanza kimya, umeomba siku ya pili kimya. Tena mbaya zaidi, kadiri unavyoomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya.